Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Leo ni saa nyingine ambayo tunaenda kukutana katika studio zetu hapa, na kubwa zaidi kuweza kuangazia habari za michezo ambazo zimeweza kujiri na pengine kuzungumziwa sana na mashabiki wa soka hapa nchini. Kubwa zaidi tutaenda kuangazia mwendelezo wa NBC Premier League, mchezo ikiwa ni raundi ya tatu, timu nyingi zimeshacheza na hapo jana tumeweza kushuhudia michezo kadha wa kadha, Simba Sports Club akiweza kumwalika Coastal Union katika mchezo wao wa tatu kwa timu zote mbili, na matokeo Simba Sports Club akaweza kuibuka na ushindi kunako dimba la Azam Complex. Azam FC wao wakaweza kusambaza au kuwatandika Singida Big Star magoli 2-1. Mimi ni Karebo Mashaka, lakini nipo na Beni Misana hapa ambaye ataenda kuchambua na kutoa ufafanuzi zaidi kulingana na kile ambacho kilichoweza kutokea katika mchezo ya jana, na kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union. Beni, mambo yako vizuri?
Yako vizuri kabisa.
Tupo hapa mtaani kwetu na sijui huko ulikotoka mambo yanasemaje.
Mambo ni mazuri.
Okay.
Mambo ni mazuri.
Wadau wa michezo,
Wadau wa michezo kama kawaida wanazungumza michezo.
Kule kweli nasikia kuna wazee wanapenda michezo kweli kweli.
Yaani dakika 90 kwa kuna dakika 90 za mashabiki nyingine tena ambazo zinazungumzwa.
Na jana tuweza kushuhudia michezo kadha kadha ya NBC Premier League, pengine walisi kuna lolote ambalo wamelizungumzia kuhusu michezo ya jana?
Nadhani kubwa zaidi ni mashabiki wa Simba ambao ukipita mtaani hivi sasa wao wanazungumza, wanakuambia timu inashinda lakini mashabiki hawana furaha.
Okay,
timu haichezi kama ambavyo wanatakiwa timu icheze.
Okay, sawa. Mtazamaji, kama unavyoona hapa tunaenda kuzungumza moja kwa moja. Beni, tuanze hapa hapa. Jana klabu ya Simba Sports Club wanajiita wekundu wa Msimbazi, tumeweza kushuhudia katika mchezo wao wa jana wa tatu, mzunguko wa tatu kwa timu zote, lakini pia ni mchezo wa tatu kwa timu zote mbili. Umeweza kucheza katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, na mchezo umeweza kutamatika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Mabao ya Gianni Bareke yakaweza kuipatia alama tatu muhimu Simba Sports Club. Na kubwa zaidi katika mchezo wa jana tumeweza kuona matukio mengi yakitokea, lakini tujikite kwanza hapa. Simba imepata ushindi, lakini mashabiki wenye timu yao ni kama bado hawajaridhishwa na timu. Kiufundi Beni hapa, shida ya mashabiki hawa ni nini? Kwa nini walalamike timu inapata matokeo?
Mimi nadhani shida ni mimi nimeingia ndani kabisa hivi nikajaribu kuichukua kitaalamu. Mimi nikaona mashabiki wa Simba na wenyewe wanahitaji magoli matano, kwa sababu kwenye mechi zote ambazo wamecheza Simba, kwenye mechi tatu ambazo wamecheza Simba hawajapata nafasi ya kushinda zaidi ya goli 5. Umeona wameishia goli 4 dhidi ya Mtibwa Sugar, wakaja wakacheza dhidi ya Dodoma Jiji wakapata ushindi wa magoli 2-0, na mechi nyingine ya kimataifa wamepata ushindi, wametoka sare magoli 2-2, na mechi ya jana wamepata ushindi magoli 3, wakati Coastal mapema kabisa wakiwa pungufu, watu mashabiki wengi walihisi pengine Simba anaweza kupata goli zaidi ya hizo kulingana na aina ya eneo la watu walioko eneo la ushambuliaji. Nadhani wanaweza hicho kitu ndicho mashabiki wa Simba pengine wanakilalamikia. Lakini kuhusu Simba kucheza vizuri ama kucheza vibaya, mimi nadhani kuna wakati timu huwa inahitaji sana matokeo kuliko performance, na kuna wakati timu inahitaji performance na matokeo. Umeona, kati ya vitu kwenye performance na matokeo, kitu ambacho hakitakiwi kukosekana ni matokeo, lakini performance inaweza kukosekana yakapatikana matokeo. Hicho ndio kitu ambacho huwa kinachukua nafasi kubwa sana kwa mashabiki, kwa wataalamu wa masuala ya michezo. Kwa nini? Kwa sababu sio kila siku itakuwa ni siku nzuri kazini. Kuna wakati unaona kuta siku ni mbaya kazini.
Okay, Beni, mbu turejee. Nakumbuka kauli moja ya kocha aliyekuwa kocha wa klabu ya Tottenham Hotspur kipindi hicho akiwa pale katika ligi ya English Premier, Jose Mourinho alikutana na, I think ilikuwa ni mchezo kati ya Manchester City inayonolewa na Pep Guardiola, lakini pia na Tottenham Hotspur ambapo Spurs aliweza kuibuka na ushindi katika mechi ile, lakini shughuli waliipata uwanjani Walikubali kuondoka na alama tatu muhimu, lakini mpira wakapigiwa mwingi.
ya moto, yeah.
Turejee hapa kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Tactically, kimbinu zaidi, Kila mwalimu anapokuwa ameenda uwanjani anaenda kwa ajili ya kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitaweza kuitengenezea timu nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu.
Yeah.
Sasa pengine mashabiki wa Simba ni sahihi kulalamika ili hali timu imeweza kupata matokeo ya magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union.
Mashabiki wa Simba wanayo haki ya kulalamika kwa sababu wao wanaamini wamefanya usajili mzuri, wachezaji wazuri ambao wanaweza kacheza mpira wa aina mbili, mpira wa kupata matokeo na mpira wa kama wanaotaka mpira wa burudani. Yaani nje tu ya kucheza, lakini kuna ule udambudambu ule watu waujue wauone, uskudu ule wanaoita saizi, lakini hivyo vitu ni vitu ambavyo vipo. Lakini kwa mechi ya jana ukisikia shabiki analalamika, na mimi mwenyewe naweza nikazungumza kwenye baadhi ya maeneo, ni kweli Simba hawakuwa bora sana kama kwa aina ya Coastal, kwa idadi ya wachezaji ambao Coastal walikuwepo nao, hasa kipindi cha pili. Kwa kipindi cha kwanza walipata matokeo Simba, kipindi cha pili game approach ya Mwinyi Zahera ikaja ikawavuruga kabisa Simba. Muda mwingi Coastal walikuwa wanakaa nyuma wanasubiri Simba waje wanachukua mpira, wanafanyaje, wanaondoka. Na eneo la katikati nadhani Mzamiru kuna wakati naye alilemewa, sasa wakati ambao Mzamiru, mtu ambaye alisababisha mpaka Mzamiru akalemewa, Ibrahim Ajibu alimpa tabu sana Mzamiru Yassin. Nadhani alitoka na kadi ya njano. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim Ajibu ni mtu mzuri sana akiwa amekaa na mpira, akiwa timu inacheza mpira wa kupossess muda mrefu. Ajibu alimsumbua sana Mzamiru Yassin. Timu kama kiungo wako mkabaji ambaye anaipa timu balance anapata nafasi ya kusumbuliwa kiasi kile, timu lazima itahangaika. Lakini mtu ambaye mimi jana performance yake ilikuwa chini eneo la katikati, Fabrice Luamba Ngoma, bado jana alikuwa hakuwa na siku nzuri kazini. Ndio maana alikuwa na majukumu mengi sana anafanywa na Mzamiru Yassin, na bahati mbaya sana Fabrice alikuwa anasogea sana juu kuliko eneo la chini ambako huku ndo kutoka aanze kutekeleza majukumu yake kama namba kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mimi binafsi nilivyoona kwenye mechi ya jana kwamba havikuwapa furaha ambayo mashabiki wa Simba wao walikuwa wanaitaka.
Beni, kocha Robertinho binafsi yeye anasema kwamba anafurahishwa na kikosi chake, maana yake performance ya kikosi inamridhisha, lakini mashabiki bado hawana furaha. Hii imekaaje Beni?
Mwalimu mwenyewe ndo anaandaa timu. Mwalimu ndo anaandaa timu. Mwalimu ndo anajua timu yangu nataka ichezeje kwenye mechi inayofuata, na mwalimu ndo anajua mchezaji upi anatakiwa anastahili kwanza kwenye mechi hii, na ni mchezaji upi anastahili kuanzia benchi na akafanya substitution na timu ikapata matokeo. Mwalimu ndo huwa anajua, kwa sababu mazoezi huwa ni ya mwalimu na mechi huwa ni ya mchezaji. Sasa kama kuna mwalimu anawapa nafasi baadhi ya wachezaji wanamdisappoint, yeye ndo atajua namna ya kwenda kuwatengeneza upya, ama kama sio kuwatengeneza basi awatoe kwenye mpango kazi wake wa msimu au wa mechi husika. Hayo tu tunamwachia mwalimu kwa sababu ndo mwenye nafasi ya kuzungumza na wachezaji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo issue ya Robertinho kusema anaridhishwa na kikosi, yes, pengine inaweza kuwa na mpango kazi wake ambao ameutengeneza, lakini ukirudi kwenye jicho la kiutaalamu kuna baadhi ya maeneo ambayo unaona kweli Simba hawako vizuri kwa kiasi kikubwa. Endapo akikutana timu ambayo uko eneo lile kuna wachezaji ambao wako very matured, pengine unaweza kupata dhama kubwa ya kupoteza kwa idadi nyingi sana ya goli. Kwa mfano kama mechi ya jana, mimi nadhani Coastal Union wangekuwa bora sana eneo lao la kushambulia, wangekuwa na makala, wangekuwa na mpango kazi mzuri wa kwenda kupata magoli. Yes, Simba wangeteseka kwa kiasi kikubwa kulingana na mparaganyiko uliokuwepo. Nadhani ni baada tu ya Enoki Inonga kutoka dakika za mapema kabisa kufanyiwa nini, kufanyiwa injury, kwa hiyo kufanyiwa madhambi na kupata injury ambayo ilimtoa nje ya mchezo. Ingekuwa ilikuwa ni changamoto kubwa. Hata namna ambavyo ile combination ya eneo, kila mchezaji alikuwa anacheza eneo lake, yani kila mchezaji alikuwa anacheza anavyojua yeye eneo la ukaba, eneo la kujilinda. Kwa watu ambao tulitazama mechi kiutaalamu tuliona kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo mpango kazi wa Coastal Union wa Mwinyi Zahera uliwanusuru Simba pengine kuruhusu goli. Laiti kama Mwinyi Zahera angekutaka angeandaa mpango kazi wake wa kushambulia muda mwingi na kukaa juu ya, yani timu hiyo inaanza kukabia juu inarudi upande wa upinzani, tungekuwa tunazungumza vitu viwili tofauti.
Na tukitazama mechi hiyo umesema kwamba Simba kuna sehemu ambapo walikuwa na madhaifu. Na ukiangalia magoli yaliyopatikana kwa upande wa Simba yaliweza kupatikana dakika za mapema kabisa. Goli la kwanza hadi la tatu, hadi half time Simba anaongoza 3-0, ambapo kwa jicho la haraka haraka mtu asingetarajia kwamba zingeendelea kubaki zile goli tatu, maana yake tungetegemea kuona magoli mengi. Simba walifeli wapi mpaka Simba walionekana kufeli katika mazingira yapi, Ben?
Mimi nadhani kipindi cha kwanza ni ubora wa wachezaji. Simba wako vizuri sana eneo la ushambuliaji. Katika eneo la kushambulia mimi sina shaka nao kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako nao kina Toure Saido, Sibazon Kizia, lakini kuna mtu kama Clatous Chama ambao ni wazuri sana kwenye kutengeneza nafasi za mashambulizi, lakini kuna Jean Baleke ambaye jana alikuwa ni ndo alikuwa man of the match baada ya kufunga magoli matatu na kuondoka na hat-trick. Kwa hiyo eneo hilo Simba mimi wako vizuri, lakini shida kubwa ya Simba eneo la katikati bado ni changamoto. Ile combination ambayo watu wengi wanatamani kuiona ikifanya vizuri, bado Robertinho eneo la katikati kuna shida, kuna sehemu anasumbuka. Tazama kwenye mechi ambazo Simba amecheza zote, yaani ukitazama kiufundi, ukiacha labda pengine kutazama ile kiushabiki, eneo la katikati Simba ana struggle, hata kama anapata matokeo ana struggle akikutana timu ambayo ina viungo wakabaji wazuri wenye uwezo wa kumaki na wenye uwezo wa kuziba mianya, Simba ana struggle sana. Kwa watu ambao wanatazama nadhani ni kukosekana ile partnership nzuri kati ya Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin. Unajua Mzamiru Yassin mchezaji ambaye anakimbia sana. Sasa kama anakimbia sana uwanjani, kuna sehemu atakuwa anaacha magepo ambayo yanahitaji kuzibwa na mbadala wake ambaye pengine anaweza nikawa ni Fabrice, pengine anaweza akawa ni center back yote yule. Kwa mfano jana umeona Kennedy Juma Wilson kuna muda alikuwa anasogea juu, Che Malone na yeye alikuwa anasogea juu. Hii ni ilikuwa inampa ilikuwa walau kuna wakati ulikuwa unaona inampa ahueni, lakini majukumu kuna watu walitakiwa wayatekeleze kwa kiasi kikubwa. Mbadala ambaye alitakiwa tena pengine kuja kuziba hiyo nafasi Saido, naye kuna wakati itakiwa pengine umuone akishuka kuja kuziba mianya ambayo Mzamiru Yassin alikuwa na rotate kikosi, ndo alikuwa anatumika kama kusupply mipira kutoka eneo la kulinda na kwenda eneo la kushambulia, hiyo ikawa ni kwake ikawa imemlemea. Kwa hiyo Simba wana eneo kubwa sana, wana udhaifu mkubwa sana eneo la katikati, wakilifanyia kazi inaweza ikafanyaje ikawasaidia. Lakini kuna watu wanajaribu kuzungumza mafullback, yes, mafullback na wenyewe wana shida zao. Ukimuona Shomari Kapombe jana kafanya substitution, ni kweli kuna muda na yeye unamuona ametumika sana, anahitaji kupumzika na majukumu yake yapewe mtu mwingine. Sasa shida inakuja, nani atachukua majukumu ya Shomari Kapombe, nani atachukua majukumu ya Mohamed Hussein? Unakuta watu bado kuaminika imekuwa ni changamoto, akina David Kameta na Israel Patrick Mwenda ambao ndo wanatumika kama backup ya mafullback wote wawili. Kwa hiyo Simba kwenye hilo eneo bado ana shida, lakini center back ya katikati Che Malone na yeye ni mtu ambaye anapanda sana, yani ni mtu ambaye ukienda body to body, yani man to man, ile physical physical, unaweza sio mzuri kivile, lakini kwenye eneo la kumaki ni mzuri. Ile eneo la kukaba mwili kwa mwili bado ni changamoto. Ni beki ambaye huwezi kumuona akijibizana mwili kwa mwili na striker ni mara chache sana, tofauti na Inonga ambaye ukienda mwili kwa mwili yuko vizuri, eneo la kufanya marking kwa zone marking yuko vizuri. Kwa hiyo ndio shida ya Simba, nadhani ni mapungufu madogo madogo ya kiufundi ambayo mwalimu akirudi kwenye uwanja wa mazoezi anaweza akafanyia kazi na Simba ikawa ile ambayo mashabiki wanaizungumza.
Katika sehemu au katika eneo ambalo mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika sana ni katika maeneo ya tuseme wachezaji, maingizo mapya ambayo Simba ameweza kufanya msimu huu. Na jana katika kikosi kilichocheza dhidi ya Coastal Union tumeweza kuona nyota kadhaa wakianza katika kikosi cha kwanza, lakini akiwemo Che Malone ambaye anacheza katika eneo la nyuma, akacheza Luis Jose Miquissone, lakini pia na Fabrice Luamba Ngoma, wengine wakatokea substitution. Sasa malalamiko mengi ni kwamba walikuwa wachezaji wamesajiliwa lakini hawatumiki, lakini jana tumeweza kuona wakitumika kwa asilimia kama 60 ya wachezaji waliosajiliwa. Sasa kulingana na performance uliyoiona Beni jana na maeneo ambayo yana shida, mwalimu Robertinho afanyeje ili kuweza pengine Afanyeje ili kuweza pengine kutimiza matakwa ya mashabiki vile wanavyotaka timu icheze?
Mimi nimezungumza nikasema hayo mapungufu yanaonekana pengine na mashabiki wanajaribu kuyazungumza ni mapungufu ambayo ni ya viwanja, kwenye viwanja vya mazoezi. Sema yani mwalimu akirudi uwanja wa mazoezi atakuja kuangalia, na bahati nzuri ukiwa na mwalimu mzuri ni yule ambaye anafanya match review. Umeona match review, yani anakaa kwenye TV anaangalia makosa yalikuwa ni wapi na kinacholalamikiwa ni nini, anarudi uwanja wa mazoezi anakwenda kuzungumza na wachezaji, bana, mapungufu yetu yalikuwa ni haya na haya, alafu akarekebisha. Kwa hiyo kwa Robertinho, mimi nadhani ni mwalimu mzuri sana kulingana na profile yake na kile ambacho ameshakifanya kwenye soka la East Africa and Central Africa. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kidogo tu cha kawaida, na kile ambacho kinazungumza, mimi nachukua kauli ya Ahmed Ally, anasema najua kila shabiki ana aina yake ya matokeo. Kuna mwingine anataka leo tunakwenda kucheza na Coastal, tunataka tupate ushindi wa magoli 3. Mwingine atakwambia leo tunakwenda kucheza labda na timu fulani, tunataka tupate ushindi zaidi ya magoli 4, lakini kuna yule anakwenda uwanjani kwa ajili ya kwenda kusubiri aina yoyote ya matokeo yatakayopatikana. Kwa hiyo shabiki huwezi kumwacha, huwezi kumzuia akizungumza kwa sababu ana uhuru huo na ana mipaka hiyo ya kuzungumza. Kwa hiyo kinachowasumbua Simba ni issue za kiufundi tu na hakuna kingine.
Na Beni, pengine tuseme kwamba katika ligi yetu ya NBC Premier League tunaweza tukasema imetawaliwa na vilabu vikongwe kama vitatu hivi kama sio viwili. I mean Simba lakini pia na Yanga. Ukiangalia Yanga msimu huu jinsi walivyoanza, wameanza vizuri. Wamekuwa wakiscore idadi kubwa ya magoli, lakini pia ukiangalia kwa upande wa Simba mambo sio mabaya kama watu wanavyosema. Sasa pengine kushinda kwa Yanga, kushinda kwa idadi kubwa ya magoli inaweza ikawa chanzo cha pressure kwa mashabiki kwamba na wao wangetamani kuona timu yao ikishinda magoli mengi kama Yanga.
Yeah, pressure kama hizo mtaani hazikosi, zipo. Yaani pressure kama hizo mtaani hazikosi. Hata kutoka hapa nje, hata ukitoka humu ndani ukienda pale nje utakutana mashabiki wa Simba na Yanga wanabishana, wanakuambia sisi tunashinda magoli matano matano, nyinyi mnashinda magoli mawili, magoli matatu. Lakini juzi Yanga kashinda goli moja, lakini kauli mbiu ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanakuambia sisi tuliogopa kuwafunga magoli mengi na Mungu kwa sababu walikuwa na msiba. Mashabiki wao walipata ajali bahati mbaya, baadhi ya mashabiki wanne wakatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo huo ni utani ambao uko mtaani, na mashabiki wengi wanaozungumza hivyo ni wale ambao wameshakutana na hizo ziaka ambazo kwa wakati wanataniana bana, sisi tunataka magoli 4 5 kama ambavyo wenzetu wanafanya, wanashindwa kujua kwamba ushindi wowote ule wa point 3 ni ushindi bora sana pengine kuliko idadi ya magoli, kwa sababu magoli hajawahi kumpa mtu ubingwa. Magoli huwa ni pale tu mtu hata pengine kuondoa tofauti, yani yanatumika kuondoa tofauti. Simba msimu uliopita walikuwa na magoli mengi zaidi, sijui magoli 74, lakini hawakuwa mabingwa. Young Africans wao hawakuwa na idadi nyingi sana ya magoli, wao ndio wakawa mabingwa. Kwa hiyo ni swala la mashabiki kuanza kuelewa, waelewe kwamba magoli so point 3. Point 3 ni aina ya ushindi unaopata ndio unakupa ubingwa.
Mtazamaji na mwanamichezo wa Mawengi TV, pasina shaka ameweza kusikiliza uchambuzi makini kabisa kutoka kwa mchambuzi wangu hapa ndani, ambapo tunaweza kuangazia kile kilichotokea katika mchezo wa jana ambao uliweza kuwakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Mimi ni Caleb Mashaka, nilikuwa na Benedicto Misana, nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Sisi tuseme hatuna la ziada. Bye bye.